Ni Abdulaziz Misri.
Ndio.
Haya.
Kwa hiyo unataka kusema nini? Yani kesho tunafungwa au?
Nachotaka kukuambia mpira hauko kama hivyo wewe unaongea kwa mapenzi.
Nimevaa
Ethiopia tumecheza nao mechi ya kwanza Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa wa kwetu, Mama Samia rais wa nchi wa kwetu, waziri wa michezo wa kwetu, washangiliaji wa kwetu, yani kila kitu cha kwetu tumeshindwa kuwafunga.
Ndio. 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 Manula alikuwepo?
Manul wote walikuwepo.
Msuva alikuwepo? Kapombe alikuwepo?
Wote walikuwepo. Kwa sababu hawakutuchagulia mje na Makoa, mje na Kaduguda, hawakutuchagulia, ni sisi tulichagua timu.
Hapana, wakuwepo. Mimi nimekuuliza walikuwepo Kaduguda. Nimekuuliza Manula alikuwepo?
Hawakutuambia msije na Manula, wao sio shughuli yao.
Kapombe alikuwepo?
Sisi ndio tulitakiwa tumpeleke, hata kama Mama Samia anaweza, Kuhani Musa anaweza, si wa Tanzania tungewapeleka.
Na unafahamu siku hazifanani. Unajua kwa siku hazifanani. Kuna siku unayoamka vibaya kazini na kuna siku unaamka na mudi ya kazi.
Ila unaamka wewe vibaya, Kongo wakuamka vibaya, Ethiopia wakuamka vibaya.
Kesho tunaamka na mudi ya kazi. Sisi tumeondoka na mudi ya kazi.
Acheni Watanzania, tutengeneze mpira,
Sisi tumeondoka na mudi ya kazi. Na tunaamka na mudi ya kazi na tutaifanya kazi vizuri.
tutengeneze mpira.
Tumetumwa na rais.
Jana nilikuwa naangalia kitu kimoja, nilikuwa nacheka peke yangu nani chumbani, mpaka mke wangu saa 8 ya usiku anaamka, anasema vipi, umepatwa na nini?
Sema vipi unaota?
Nilikuwa nasoma Simba ile ya mwaka 73 inachukua ubingwa, inacheza fainali na Lake Star ya Kigoma.
Ndio. Ndio.
Yanga ilishatupwa nusu fainali.
Ndio.
Navy ya Zanzibar KMC ilishatupwa na Lake Star ya Kigoma nusu fainali.
Ndio. Ndio.
Wanakutana nusu fainali Lake Star ya Kigoma na Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Simba anachukua ubingwa. Anakwenda kwa mara ya kwanza tangu Simba imezaliwa, tangu Simba imeumbwa, inacheza klabu bingwa ya Afrika.
Ndio. Ndio.
Kwa mara ya ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza imefika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Mpaka leo ni nusu karne haijarudia.
Haijarudia.
Nilikuwa nacheka mwenyewe. Nusu miaka 50 Simba haijawahi kurudia.
Karne 50. Unaona itarudia au haitorudia?
Ndio nakupa mfano, miaka 50.
50.
Yaani kama leo tule pilau na nyama au na kuku, miaka 50 hatuli tena pilau na kuku.
Alafu tusile tena mpaka miaka 50 ndio tuje tujonje tena pilau.
Ni vitu vinasikitisha sana. Na kila wakati Simba ina uongozi na nini, na sisi tumeongoza huko, tumekwenda na nini. 50 years National Ahly imechukua ubingwa wa Afrika 2003. Imeitoa Asante Kotoko kwa mara ya kwanza, inachukua ubingwa wa Afrika.
Ndio.
Umeona? Ikatoka kwenye reli. Imefungwa na Asante Kotoko. Asante Kotoko amekuwa mabingwa wa Afrika.
Ya Ghana hiyo.
Gani finali kwa mara ya kwanza National Ahly inafika. Mwaka uliofuata 2004 ikawa bingwa wa kombe la washindi barani Afrika, Cup Winners.
Ndio. Ndio.
2005 ikawa bingwa wa kombe la washindi karudia.
Ndio.
2006 National Ahly ikawa bingwa wa kombe la washindi, ikachukua lote.
Ndio.
Maana ukichukua mara tatu linakuwa la kwako.
Inakuwa la kwako lote lote. Ndio.
Sasa wakajipanga hapo kwenye kombe la washindi miaka mitatu mfululizo. 2004 baada ya kufika finali 2003 wakafungwa na Asante Kotoko.
Ndio.
Asante Kotoko wakati huo wana star. Afrika inamjua, kama humjui wewe nenda kwenye karata mpira hujui.
Ndio.
Anaitwa Samuel Opoku Nti.
Fundi kweli kweli.
Opoku Nti, fundi wa kabumbu. Anapeleka ubingwa wa Afrika kwao, anamuondoa Mwarabu National Ahly, kigogo wa Afrika. Wakacheza ile 2007 wakarudi tena National Ahly, wakachukua ubingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Sasa mwendelezo wao ndio klabu iliyochukua ubingwa wa Afrika miaka 10 mara 12. Sasa mwaka huu inatafuta mara ya 13. Sisi tuko wapi?
Zero.
Tumepotea miaka 50, mwenzako kapotea miaka 13. Lazima tufike mahala tuache maneno maneno wa Tanzania.
Sasa
Tufanye utafiti, tuna tatizo gani? 50 years si jambo dogo.
Sasa kwa kauli yako hiyo,
Yanga amekwenda klabu bingwa ya Afrika. Klabu bingwa
Afrika
1970 anacheza mechi tatu, sio mbili, tatu.
tatu.
Kaja Dana Asante Kotoko draw, Accra Ghana draw, wamekwenda Addis Ababa draw ikarushwa shilingi. Wametoka pale 1970 Wamekuja kufika robo fainali tena 1998. Miaka mingapi? Sasa shame.
Sasa
Watanzania ni watu wa maneno maneno, tutoke huko.
Kaduguda bara, Kaduguda mjanja mjanja. Sasa haya maneno maneno yetu sisi.
Hayo maneno maneno yenu.
Haya maneno maneno yetu sisi tunakwenda na wanataka wewe umezunguka tu, rafiki ukija utatoa mchezoni.
Sema tunakwenda Kongo kupambana na Ethiopia.
Wewe mimi nimevaa na jezi ya Taifa Stars.
Wewe mpira bana, mpira mimi naulinganisha na vitu vingi sana. Unajua hawa kina dada, kina mama hawa, Mungu amewajalia sana. Mwanamke anaweza kumwacha mtu mwenye gari, mtu mwenye nyumba nzuri, mtu mwenye pesa, akafuata lofa tu, anasafisha yani magari pale, anasafisha magari, anavaa kifua wazi, amevaa nguo lake libaya, akablock hapa kabisa.
Karidhika.
Akasema watu wazazi wake sasa hivi wewe mwehu, huyu ana gari, ana magari, huyu ana biashara zake, ana majumba. Sasa mimi namtaka huyu, huyu anaosha magari.
Sasa sisi kesho tunamtaka Ethiopia, huyo huyo Ethiopia tunamtaka yeye.
Ndio football.
Yaani bana, Teddy, hebu tuelekeze Stars ya ifuata ya Ethiopia.
Mimi naamini tutapambana. Hilo mimi naamini tutapambana kwa kadri ya uwezo wetu tupate ushindi. Hilo linawezekana.
Ndio.
Lakini sio lazima.
Haya bwana.
That is football, yes.
Tutapambana na lazima
Tunakwenda kupambana.
tushinde.
Hapana, hiyo sikubali. Football.
Bana, hebu tujuze hiyo taarifa.